Ni kwa muda mrefu kumekuwa na tetesi zinazomhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy kuwa katika na mahusiano ya kimapenzi na baadhi ya mastaa wa hapa Tanzania. Amekuwa akitajwa mchekeshaji MC Pilipili, amekuwa akitajwa mwanamuziki Billnass pamoja na Dogo Janja. Sasa mwanadada huyo ameweza kufunguka na kusema kwamba kati ya hao wote hajaweza kutoka na mtu yoyote, na katika watu hao wote watatu ni heri hata ya Billnass ambaye anaweza kukaa na kumfikiria kwamba anaweza kutoka naye, lakini sio Dogo Janja. Nandy ameweza kupiga story na The Playlist ya Times FM na kufunguka na kusema kwamba ni mara 10 yeye kutoka na Billnass angalau anaweza kumfikiria, lakini sio Dogo Janja, kwa sababu amekuwa ni mtu wake wa karibu sana na anajua mambo mengi sana yanayomhusu Dogo Janja, na Dogo Janja pia anayafahamu mambo mengi kuhusu yeye, so hawezi kutoka naye kutokana anamfahamu zaidi kuliko hata Billnass au mtu mwingine yoyote. Nikimnukuu Nandy anasema kwamba Dogo Janja ni rafiki yangu, Dogo Janja hayupo kabisa, labda Billnass. Watu wanavyomzungumzia naweza nikakaa mwenyewe pembeni nikasema okay, lakini nikamtazama kwa jicho la pili. Lakini kwa Dogo Janja siwezi hata nikapoteza muda kumfikiria kwa sababu ni niga wangu. Si kwamba Dogo Janja sio type yangu, ni kijana mwenzangu, lakini ni rafiki yangu ambaye najua matatizo yake na yeye anajua ya kwangu. Tunashare kiasi kwamba siwezi hata kumfikiria, lakini Billnass kumfikiria inawezekana pia. Katika hatua nyingine, Nandy ameeleza kwamba licha ya kuwepo tetesi nyingi kuwa anadeti na Billnass, lakini hakuna jambo kama hilo. Hajawahi kudeti na Billnass na wala Billnass hajawahi kumueleza issue yoyote inayohusu mahusiano kati yao. Usiache kusubscribe hapo chini ili mtu kwanza kupata info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.